Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool inaenda kwa wanawake ambao kuna mimba na wanaume ambao wako na wanawake ambao kuna mimba, ambao wanasema si mimba amesema hivi, si mimba anataka hii, si mimba anataka nini. Boss, mimba zingine bwana ni ya shetani. Mimba zingine ni magoons. Mimba zingine ni ya Gachagua bwana. Mimba zingine haifai kusikiza inataka nini. Kama example nataka kuambia, bibi yako anamwambia mimba imempea kule miraa. Hiyo ni mimba gani? Hiyo ni mimba ya Kimeru. Hiyo ni mimba ya Kimeru. Hiyo ni mimba ya Kioria. Nasema mimba yangu nasema tukule miraa. Na hajawahi kula miraa. Hiyo si ushara, hiyo si uchafu. Yaani unakula haramu. Subhanallah. Yaani mimba imekwambia ukula haramu. Yaani mimba nakwambia mimba imempeleka anakula kama yuko kwa choo. Kwani hiyo mimba ni ya inzi? Inapenda choo. Hiyo mimba ni ya inzi, inapenda choo. Please, saa zingine tukua serious na mabibi zetu. Kwa serious na mke wako. Iko vitu zingine ukiambiwa bwana usiweke hizo vitu kama wakili bwana. Mimba gani inasema? Yaani mimba amependa aende kwa bar. Kwani hiyo mimba ni ya pombe? Hebu niambieni bwana. Ah, anasema sijui mimba mimba. Kuna vitu mimba akisema tunakubali nayo. Hii mimba nakupeleka kweli. Oh, wewe mwenyewe pia unatamani. Oh, hiyo kitu ulikuwa unafanya zamani. Ukiona hizi mimba nasema sijui mimba amesema nivute sigara na hujawahi ona bibi yako kuvuta sigara, unajua alikuwa anavuta sigara kitambo. Ukisikia ule anasema mimba anasema mimi napenda kukula kwa choo, unajua alikuwa anakula kwa choo kitambo before muoe. Ni sasa tabia sasa imekuja. Ukiona wale anasema mimba anasema nikule miraa, unajua alikuwa anakula miraa kitambo kama hujui. Ukisikia mimi mimba anasema nataka kwenda kwa baa, ujue ni mtu alikuwa mtabaa kitambo. Usikie mimba anasema mimi napenda kulala kwa rafiki zangu, ujue yeye ni mtu alikuwa anapenda kwa ngova na wanaume. Hakuna mimba kama hizo. Hakuna siku mimba nakupenda ufanye kitu ambacho hujawahi fanya. Na wewe pia mwenyewe lazima ujicontrol. Kitu ambacho hujawahi fanya unafanya aje na utaanza aje? Kama hujawahi enda bar, utaenda bar kwa sababu ya mimba. Kama hujawahi kunywa pombe, utakunywa pombe juu ya mimba. Wacheni bwana kudanganya watu wa wanawake bwana. Hao ni wanawake ambao ni washarati, hao wanawake wengine ambao ni wachafu, hao wanawake wengine pia ni sumu hata kuliko shetani. Hebu niambie bwana, mimba gani wewe ilikwambia vitu kama hizo? Hizo ni mimba gani? Kama si mimba ya shetani, kama si mimba ya goons, kama si mimba ya chokora, kama si mimba ya Mungiki, Kama si mimba ya Gachagua, hizo ni mimba aina gani hizo? Mimba nakwambia kula kwa choo, mimba ambayo nakwambia enda kwa bar, mimba ambayo nakwambia vuta sigara, mimba ambayo nakwambia kula miraa, mimba ambayo nakwambia enda hangover, mimba ambayo nakwambia ufanye vitu ambavyo hujawahi fanya, Mimba ambayo nakupeleka kwa usharati, hiyo ni mimba gani? Hiyo ni mimba gani wazee? Na unapata wanaume mwingine wanakubali na ujinga kama hizo. Baada ya kutoa ukali wanakubali na ujinga kama hizo. Mtu baada ya kutoa ukali au kutoa rules kwa nyumba yake anakubali na ujinga kama hizo. Hebu niambie. Mtu nakubali na mambo kama hizo. Hizo si mimba bwana. Hizo si mimba. Hizo si mimba. Huyo ni mtu anapenda ulevi, full stop. Huyo mtu anapenda usharati, full stop. Kuna mimba anamwambia mtu bwana vitu kama hayo. Kuna mimba kama hizo. Kuna mimba kama hizo. Tuambieni tu ukweli. Mimba kama hizo hakuna. Hakuna kabisa. Na tuache kudanganyana.